Tabora, karibu Toronto.
Manispaa ya Tabora ni miongoni mwa halmashauri za Tanzania bara inayonufaika na miradi ya BOOST, ukiwemo mpango wa uendelezaji wa miundombinu ya shule unaozingatia mahitaji ya mradi huo kabambe unaotekelezwa kwa fedha za serikali chini ya mpango unaojumuisha ukarabati na ujenzi wa shule mpya za awali na msingi katika maeneo ya kimkakati. Katika mpango huu ni shule tatu mpya zinajengwa ndani ya manispaa ya Tabora, mojawapo inajengwa kata ya Mtendeni ambayo kwa sasa inakabiliwa na msongamano mkubwa wa idadi kubwa ya wanafunzi katika shule ya msingi Magereza. Felix Gaitani ni mkuu wa shule ya msingi Magereza, anafafanua zaidi.
Shule hii ina wanafunzi 2235, maana elimu ya awali mpaka darasa la saba. Shule hii tumepata fedha kwa ajili ya kujenga shule mpya shilingi milioni 561 na laki moja, kwa maana ya kujenga mikondo miwili ya shule ikiwa ni sawasawa na madarasa 14, matundu 18 ya vyoo, matundu mawili yakiwa ni ya walimu na matundu 16 ya wanafunzi.
Joseph Katoto na Nuru Fidens ni baadhi ya wananchi washiriki nguvu kazi na ni wanakamati pamoja na afisa elimu kata Cecilia Akonai. Mbali na kupokea mradi huu kwa furaha, wanaeleza hatua zinazoendelea na tija.
Tofali tumepata nani Magereza hapa tumewapa kama tenda, wao ndio wanaendelea na ufyatuaji wa tofali, na mpaka sasa tofali ziko pale zinaendelea kufyatuliwa, na tuna mwakilishi ambaye wa kwenye kamati ya ujenzi ambaye yuko pale anaendelea kuangalia viwango.
Tunashukuru serikali kwa kuendelea kutujali na kuona umuhimu wa jambo hili linaloendelea kufanyika. Tunaamini mradi huu utatuletea tija na faida kubwa. Tulikuwa tuna hamu sana ya kupata majengo mengine zaidi ya haya.
Kwa ujumla, msongamano mkubwa wa wanafunzi uliopo Magereza unasababisha hata taaluma kushuka, kwa sababu wanafunzi wengi kwa umbali ambao wanatoka kufika Magereza wanakuwa ni watoro, na si utoro tu, na pia mwanafunzi mwingine anaweza akafika shuleni akiwa amechoka na hayuko tayari kupokea yale ambayo anapata kutoka kwa mwalimu.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mtendeni Yahaya Muhamali anakiri mradi huu umekuja eneo na wakati sahihi na kueleza ulivyopokelewa na wananchi wake.
Mimi napenda kwanza kutoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha hii milioni 561 na laki moja. Sisi kama kata, kamati zetu zimeanza kufanya michakato mbalimbali. Mmoja wa mchakato ambao wamekushaanza, wameanza tangu jana, ni ununuzi wa saruji na maandalizi mengine ya wananchi kusafisha eneo la shule ambapo itajengwa.
Ni baada ya miezi 2 ijayo, wanafunzi wa kata ya Mtendeni na vijiji jirani wataanza kunufaika na mradi huo kabambe unaotekelezwa kwa fedha za BOOST chini ya mpango unaojumuisha ukarabati na ujenzi wa shule mpya za awali na msingi katika maeneo ya kimkakati. Idi Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.